Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma, Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni mara nyingine tena tunaendelea katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Leo tena inshallah tutaendelea na pale tuliposimama. Katika darasa iliyopita tuliangalia majina na alama zake. Tuliangalia alama za majina kwa njia ya upande ambao tulielezea alama tatu ambazo inshallah nadhani ziko wazi, unazifahamu vizuri. Sasa kabla siendelea na darasa mpya, nakukumbusha usisahau kusubscribe, vile vile usisahau kushare video, usisahau kulike video, usisahau kuweka comment zako chini ya video ili nione kama kweli uko pamoja na mimi, ili kama una maoni yako na ushauri wako ni upate niweze kufanya kazi kuboresha darasa yetu hii ili faida ipatikane kwa wengi. Vile vile inawezekana wewe unayesoma unaangalia hii video ni mtu ambaye unajua lugha ya Kiarabu vizuri, huhitaji mwalimu kama mimi dhaifu ila kuendelea kufundisha, lakini fahamu na ndugu zako wengine ambao wanahitajia hili jambo. Kwa hiyo usisahau kushare kwa wao ili wapate kupata mafunzo haya. Tuliangalia majina. Sasa baada ya kuwa tumeangalia majina, leo inshallah tunaingia katika kuangalia vitendo, al-af'al. Al-af'al. Vitendo katika lugha ya Kiarabu. Vitendo katika lugha ya Kiarabu vimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Ni muhimu sana kufahamu haya sababu ndiyo msingi mzima wa kuifahamu hii lugha ya Kiarabu. Vitendo katika lugha ya Kiarabu vimegawanyika katika sehemu kuu tatu, na hii yote ni kulingana na muda wa kufanyika kitendo chenyewe. Sehemu ya kwanza ni al-fi'lu al-madhi. Al-madhi. Al-fi'lu al-madhi. Al-fi'lu al-madhi ni kitendo ambacho kinaonesha hili jambo, hili kitendo kimefanyika katika wakati uliopita. Al-fi'lu al-madhi ni kitendo ambacho kimetumika au kinachobainisha kwamba jambo, tukio fulani limefanyika katika wakati uliopita. Hii kinaitwa al-fi'lu al-madhi. Al-fi'lu al-madhi, kama nilivyoandika hapa, al-fi'lu al-madhi ni kitendo chenye kuonyesha kwamba hili jambo limefanyika katika wakati uliopita. Kwa mfano, jalasa, alikaa, au akala, alikula, au nama, alilala, au shariba, alikunywa. Vyote ni kama nake ni katika wakati uliopita. Jalasa, alikaa, akala, alikula, nama, alilala, shariba, alikunywa. Kwa hivi ni vitendo vyenye kuonesha wakati uliopita. Ukiviangalia havina zile alama tulizoelezea za mwanzo katika majina. Hakuna alif na lam, hakuna tanwin, hakuna taa marubuta. Bi maana ile taa ile ya duara haishikani na kitendo abadan. Usije ukafanya makosa ukaandika kitendo ukiambatanisha na taa ile marubuta. Hapana, haikai nayo. Kwa hiki ni kitendo cha wakati uliopita. Ama aina ya pili ya vitendo ni alfi'lu almudhari'u. Alfi'lu Almudhari. Alfi'lu almudhari'u ni kitendo chenye kuonesha kwamba tukio, kitendo kimefanyika katika wakati wa sasa au ujao. Alfi'lu almudhari'u ni kitendo chenye kuonesha kwamba jambo au tukio, kitendo kimefanyika katika wakati wa sasa, kinafanyika hivi sasa au kitafanyika katika wakati ujao. Kwa mfano tukia jalasa, ukisema yajlisu, yajlisu bimaana anakaa. Ukisema sayajlisu, sayajlisu maana yake atakaa. Ukisema yaakulu, yaakulu anakula. Ukisema sayakulu, sayakulu maana yake atakula. Kwa hiyo wakati wa sasa na wakati ujao, wakati wa sasa na wakati ujao. Hii ni kitendo gani? Alfi'lu almudhari', chenye kumaanisha kwamba jambo limefanyika katika wakati wa sasa au wakati ujao. Ama aina ya tatu ya kitendo ni alfi'lu al-amru, alfi'lu al-amru. Alfi'lu al-amru ni kitendo ambacho kinatumika kuamrisha kufanyika jambo fulani. Alfi'lu al-amru ni kitendo ambacho kinatumika kuamrisha lifanyike jambo fulani, kuomba lifanyike jambo fulani. Kwa mfano katika hivi vitendo tumeelezea hapa juu. Kwa mfano nataka kumwambia mtu kaa, unasema ijlis, ijlis, kaa. Tayeb, kwa hiyo hiki ni kitendo kimetumika kuamrisha, ijlis, kaa. Unaona? Kwa hiyo fi'l madhi wakati uliopita, fi'l mudhari wakati wa sasa au ujao, wal fi'l amri ni kitendo kinachotumika kuamrisha, kuamrisha lifanyike jambo fulani. Kwa hiyo huo ndo mgawanyiko wa vitendo katika lugha ya Kiarabu. Ima kitendo kitakuelezea wakati uliopita au wakati wa sasa na ujao, au ni kitendo kinachotumika kuamrisha jambo lifanyike baada ya mtu kuzungumza. Kwa mfano kul, kul, kula. Taib, kwa hiyo umeamrisha katika kutumia kitendo cha fi'lu al-amr. Kwa hiyo inshallah vitendo katika lugha ya Kiarabu vimegawanyika katika wakati uliopita, wakati wa sasa na kitendo cha kuamrishia, kuomba jambo fulani lifanyike. Al-fi'lu al-madhi ni kitendo kinachoonyesha wakati uliopita, jalasa, akala, alikaa, anakula. Al-fi'lu al-amr mudhari ni kitendo kinachoonyesha kwamba jambo linafanyika wakati wa sasa au ujao. Yajlisu anakaa, yaakulu anakula, sayajlisu atakaa, sayakulu atakula. Al-fi'lu al-amri ni kitendo kinachotumika kuamrisha lifanyike, kifanyike kitendo fulani. Ijlis, kaa, kul, kula. Kwa hiyo mpaka hapa inshallah tukutane tena katika darasa ijayo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Ni ndugu yako Soud Luheta nikiwa na mpiga picha wangu Faizu Luheta. Tunakuomba tuombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala atupe siha, maarifa, elimu, uwezo wa kuwa na afya nzuri na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tujalie kuwa ni katika watu wa kuingia katika pepo pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile nakukumbusha usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kueneza elimu hii kwa watu wengine, usisahau kulike video hii kama kweli imekupendezesha na imekuelimisha. Mpaka huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.